Utulivu na pia your patience. Your Excellency, I want to welcome here to Mavoko. By the way, Mavoko pia mimi niko nyumbani kwa sababu nimejenga hapa hapa Mavoko. Niko na boma hapa karibu. Kwa hivyo mimi niko nyumbani. Na kabla niseme machache, Your Excellency, allow me to appreciate a serious team of planners who made this possible today. Tuko na viongozi wengi sana ambao wametusaidia kupanga hii maneno ikuwe ni ya kufanikisha. Lazima nimtaje Mheshimiwa Maluki, lazima nimtaje Mheshimiwa Kavyo, lazima pia nimtaje Frida, wako wapi? Frida, asante sana. Lazima nitaje vijana wangu hapa kama Laila and wengine. Na pia nitaje vijana wetu ambao wanatusaidia katika chama cha UDA, kina Mulu is also a regional coordinator. Na kwa bidii zaidi nitaje kwamba tumepanga hii maneno pia tukisaidiana na mbunge rafiki yangu sana, mbunge wa area hii Mheshimiwa Makau, ambaye Your Excellency, huyo Makau huyo Makau Mtemba huyo ndio jamaa ambaye tunaona atakuja kuokoa Machakos hivi karibuni. Ama namna gani? Umesema hivyo? Mmekubaliana na mimi? Basi hiyo timu mmesikia. Kwanza hapa Mavoko niwaelezee. Nyinyi mmeonyeshana umaarufu mkubwa sana. Unajua tunaenda mahali ingine na kupata watu hawawezi kubaliana kupanga kitu. Wapi umeenda umepata watu wengi wa fikra tofauti tofauti za kisiasa na pia chama tofauti tofauti, milengo tofauti tofauti, lakini mkutano ni ile super ya watu moja ambao wameweza kufanikisha hii hafla ya leo. Kwa hivyo I want to thank you Mavoko in a very very special way. Basi pia niseme wakati rais wetu William Ruto alikuwa anatafuta kiti, na hebu kwanza nisikie duru kama mnapenda huyu rais ama ni kujipendekeza. Unajua nimekuja hapa na pia duru ya Kindiki bado sijaisikia vizuri vizuri. Nyinyi mnajua, nyinyi si mnajua huyu jamaa wetu rafiki yetu Kindiki eh? Kwanza kitu ya kwanza yeye ni profesa. Na maprofesa ni watu wa kufunza watu. Ni watu wanaelewa maneno. Sio watu wa kuropokwa. Hata ukimwangalia hata sura yake bana. Si unajua hii vitu lazima tuangalie yote. Unajua wengine walikuwa tu hivi hivi hivi, hata kukula hivi hivi tu. Lakini si unaona jamaa amejipresent vizuri. Ni jamaa ako na heshima zake. Ni jamaa utasikia popote pale, utaweza kusikia His Excellency the Deputy President akiongea siasa kugawanya Wakenya. Siasa yake ni ya kuleta watu pamoja, kuleta watu pamoja na kuongea mambo ya kusaidiana. Na hiyo ndio tunasema tuendelee namna hiyo. Basi wakati rais alikuwa anaomba kiti, alikuwa anasema mambo ya kuinua maskini, kuinua wamama, mambo ya bottom up. Na unajua Biblia inatuambia basi Mungu atainua yule maskini kutoka kule chini aweze kukula meza moja na tajiri. Na kwa kweli kuna wengine wakati tulisema inua mama, unajua wengine walikuwa wanafikiria ati kuinua mama ni kumweka mama hapa sijui kwa mabega ati unabeba. Hapana, inua mama ni kujitayarisha kama kwa hiari yetu kama viongozi. Kwa hiari yetu kama viongozi, kama mimi ni mbunge ambaye nimechaguliwa, kama Mutemba ni mbunge amechaguliwa. Na bado hata niko na ripoti ya Mutemba hapa. Na tukasema hawa viongozi wote kutoka kwa rais all the way mpaka hapa chini kupitia kwa deputy president wetu, tukasema sisi mlitupatia nafasi ya uongozi, na katika ile nafasi tunalipwa pesa yetu ya mshahara kidogo kidogo. Kwa nini sisi tusikumbuke wale ambao wako chini ambao waliweza kutuinua? Kwa nini tusiwakumbuke? Nasikia wengine wanalalamika sana, wanauliza mnatoa pesa wapi? Mnatoa pesa wapi? Basi niwapee habari. Ile pesa mimi nitatoa leo hapa ni mshahara yangu ambayo mimi nalipwa, kwa sababu nalipwa kwa sababu watu walinipea nafasi ya uongozi. Ile pesa ya Makau itatoka hapa ni kwa sababu Makau amesema mimi sitajipenda sana, Pia nitatoa niweze kusaidia watu ambao waliniinua. Ile support tunapata hapa ya Deputy President ni kwa sababu amesema atajinyima pati ya mshahara yake kusaidia wamama. Rais vile vile akafanya hivyo. Basi we nyinyi ambao mnauliza tunatoa pesa wapi ya kusaidiana, basi mmejua tunatoa wapi. Na wauliza, si nyinyi mko na mshahara pia? Sisi hatuko na shida, tukimaliza function nyinyi mkuja mpange yenu pia, mtoe pesa yenu msaidie hawa watu. Ama namna gani? Lakini wewe usikae kule kando unapiga kelele, unapiga kelele, unapiga kelele. Na wengine hata wanatumana kuharibu functions. Nimesikia hata hapa kuna watu wametumwa hapa kuharibu mkutano. It is very wrong. It is very wrong. Nyinyi watu wa Mavoko mtakubali mkutano yenu iharibiwe? Kuna mtu nasikia ati anatuma watu hapa mkutano ikikwisha, kwa sababu nyinyi mnajijua mmefanya program na mkasaidiana na hao viongozi nimesema, mka identify vikundi, mkafanya nini. Kuna watu nimesikia wanatumwa hapa kukuja kusema ho, sijui pesa imetolewa, ho tugawane saa hii saa hii, na ni watu hata wengine sio wa hapa wameletwa. Mtagawana namna gani hata sio watu wa vikundi? Na pia wanataka kukuja hapa wakati wamesikia kidogo, saa ingine tunapatangwa na roho, tunasema hao watu wanunuliwe lunch. Uliona vile walienda kufanya kule Matungulu? After tumeondoka wametuma vijana kuharibu, ndio wamama hata siweze kupata lunch. Na baada ya kuharibu wanaenda kwa ma radio station, wanaenda kusema mikutano ilikuanga ya uongo, haikupeanwa pesa. Wachani niwaambie, hamtatoboa. Tutang'ang'ana na vikundi lazima zitasaidika. Zile vikundi zote ambazo zimeidentifyiwa lazima zitapata pesa yao, na mimi kama Kawaya nitahakikisha kama vile nilifanya Mwala, tulikuwa na mkutano mara mbili ya hii, na watu mliona hawakuwa na shida, kulikuwa na utulivu, tukamaliza mkutano wetu na watu hata wakaenda nyumbani, na tulikuwa hata na vikundi, tukatangaza siku za kuenda kwa kikundi kwa kikundi, kila mtu apate pesa yao, ndio siweze kuharibiwa mikutano na goons ambao wanatumwa na watu, badala ya wao watu kusaidia, basi wao wanakuja kuharibu mikutano ya watu wengine. Na basi hata nikimalizia hapo niseme ni sawa, wengine wanasema ho, mbona mnaleta pesa? Mbona hamjaleta posho mill? Sijui mara hamjaleta nini. Hiyo posho mill hatujaleta. Hiyo tumekuachia ndio wewe ulete pia, kwa sababu hata wewe unaomba kiti. Ama namna gani? Na tutakupatia muda, ukishindwa na kuleta hata sisi tutajipanga tena tukuja tulete nini? Basi kwa sababu tukikuja hapa na tumetoa pesa kadhaa, milioni kadhaa, kwani haiwezi nunua hiyo posho mill? Kwani posho mill ni pesa ngapi? Basi mtu asiseme hii si empowerment, kwa sababu ni choice ya kikundi. Kama ni wamama mnataka kuinua biashara kidogo, si ndio choice yenu, priority mnachagua. Basi siwe mimi nakuletea motorbike na huko unataka motorbike. Lakini niseme sisi tutakumbuka Rais wetu William Ruto amesema tutasonga hii safari pamoja na hata wacha sehemu yoyote ya Kenya nyuma. Na nataka muombee rais wetu. Kuna watu wengi sana wanaenda kule wanaharibu maneno, wana hata kumharibia jina. Tafadhalini, ni rais mgani ambaye alifanya mambo mingi sana katika miaka mbili? Hata yule Kibaki, Mheshimiwa Mwai Kibaki, si alifanya miaka 10 ndio tulianza mwaka wake wa 10 ndio tulianza kuona expressway. Na mbona tunataka rais akuwa amefanya mambo yote kwa miaka 2 tafadhalini? Na mnaona hata watu wengine wanatumana vijana. Vijana mimi niwaombe sana, na watambua sana vijana wa Mavoko. Na watambua sana majenzi. Na hata mimi nataka tukimaliza hii tukuje tupange tena na Mtemba na hao viongozi wengine, tukuje mkutano purely ya mavijana hapa na majenzi. Na niwaombe majenzi, msitumiwe vibaya na mtu yeyote, msitumiwe vibaya. Kuna mtu ambaye ameincite vijana wetu katika Kenya, wakalipa hata goons, wakaenda wakafanya maandamano ambayo hayafai. Watu wamepoteza vitu zao, wamama wamepoteza vioski zao, maduka zimeporwa, masupermarket ambayo vijana wetu wanafanya kazi zimeporwa. Mmeona hata hizi stores za spare parts, hizo zote zimeporwa. Wasichana wetu wakarepiwa. Kuna watu walikuwa wanatembea na motorbike, vijana watatu hivi, vijana wawili wanachukua msichana wanaingiza kwa motorbike, wanatoroka na yeye, wanaenda wananajisi. Siku baada ya hiyo mambo yote, nikaona huyu Suti Kombo ambaye alikuwa deputy president amesimama, jamani, anacheka, anasema mlifanya kazi mzuri. Yaani sasa kurepu watoto wetu, hiyo ni kufanya kazi mzuri? Jamani, ni nini hii ambayo wewe unaombea vijana ambao haukuwapatia wewe wakati ulikuwa deputy president?
Umekuwa deputy president, hakuna chochote umetufanyia. Ulisema hata hatuna shares, ulisema hata hatufai, hatuna kura ya kutosha. Sasa wewe umeanza kutuita cousins. Hawa vijana hata kama sio kitu ingine, ungewanunulia suti kombo kama hiyo yako yenye inakaa ni kama inabeba mashilingi. Badala ya kufanya hivyo, wewe unakuja kuincite vijana wetu. Tutasaidika vipi vijana kama ile boat ambayo tuko ndani yake tutaanza kutoboa mashimo hiyo boat iweze kuingia maji? Tusitazama sote pamoja. Si Kenya ni yetu pamoja? Si mimi nawauliza kama mkaaji wa hapa, kwa sababu pia I have a lot of interest in this Mavoko. Kwa hivyo niwaombe tutafute zile njia za kuweza kuinua vijana wetu na wamama wetu, lakini sio kuharibu zaidi, kwa sababu hata kama una agitate for what, if you destroy you take Kenya some miles behind, uipeleki mbele. Kwa hivyo mimi sina mengi, lakini niwaombe tutembee hii safari na William Ruto. Na nawauliza ni wangapi ambao wanasema tutembee safari na William Ruto? Ni wangapi? Ni wangapi ambao mnasema, ni wangapi mnasema Ruto ni two term au wengine waache Pang'ang'a? Kuna jamaa ambaye ameimba wimbo mzuri sana, na huo jamaa nataka unione baadaye. Hiyo wimbo yako tu hivi hiyo ya two term na bila break. Hiyo kitu inabamba sana. Tumpe nafasi, tusonge pamoja, tuachane na majamaa ambao wanachochea Wakenya, kwa sababu kuchochea Wakenya haina manufaa kwetu, ni kuharibu vijana wetu na kutuharibia mali zetu, na watu ambao wanao binafsi mwingi sana hawakuweza kutukumbuka wakati walikuwa na nafasi. Basi niseme tuko na viongozi wengi sana hapa, hata host wetu hapa ambao nimesema watatambuliwa na His Excellency the Deputy President pamoja na viongozi waheshimiwa ambao nimefika na wao hapa leo. Kwa sasa hivi nataka nikukaribishe Your Excellency ukuje uwahutubie wananchi, na DJ utupatie ka music kidogo ya kumkaribisha His Excellency.
Kwanza taamoza Kindiki mathukumite kuminivyo we Profesa Kindiki kwate ya musumbi vyo. Kwanza taamoza Kindiki mathukumite kuminivyo we Profesa Kindiki kwate ya musumbi vyo.
Simon Gathumo ukite nesa mwanake wina songole.
Kwanza taamoza Kindiki mathukumite kuminivyo we Profesa Kindiki kwate ya musumbi vyo. Kwanza taamoza Kindiki mathukumite.